Alafu kuna wengine wamefanya nini? Wamekaa. Sasa vile wamekuja na wamekaa namna hivyo, si ni mashahidi? Haya, unafika mahali unaanza kusema this man or this woman, si ulimkubali wakati huo. Kuna nafasi ya kutoa ile ring utupe, utaitupa? Yeah, unaweza fika mahali inakuuma kama mwanadamu, alafu una decide, si ndio? Una decide, and particularly huyu this friend akiona ya kwamba wewe umefanya nini, umeanza kuchakaa, alikuona in the beginning because you are smart. Sasa vile umeanza kuchakaa na yeye anaanza sasa ndio roho inaanza kupamba, inapamba, ugonjwa ndio huo unaingia. Sasa shetani naye anakuambia the best thing, tupa hii ring kwa choo. Kuna wengi wameshatupa hizo vitu kwa choo, lakini hajui ya kwamba wakati alikuwa akivaa ama wakimvalisha, God was present, other witnesses were present. Sasa kama wewe umechoka na hiyo ring, unaona inakuletea maneno, suitishe huo hicho kikao kirudi, ndio useme sasa mambo yangu na huyu hapana, sasa ninatoa ring. Itawezekana? Na usipofanya hivyo, jua ya kwamba umekosa na umekosa na umekosa. Sawa sawa, kaa tu nayo, wacha ikuume tu, lakini uende kwa magoti. Mungu naye anajua, yeye ndiye mtetezi wako, lakini usiamue na usithubutu kutoka kwa nyumba yako ati kwa sababu huyu ameanza kuhanyahanya, wewe pia unaenda kuhanyahanya. And when you have got that ring, chunga. I'm talking to people who have got rings. Na tena ninaambia wanangu ambao hawajafanya nini, hawajaoa, tunatafuta msingi. And you people are lucky because mnapokuja hapa, si mna download kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mnapata every bit of information. You are not ignorant. But some of us who were there during those days, we used to call stone age, wenye tunatoroka usiku kwa giza, unaenda kwa tinga, unafanya nini? Unawacha mahindi huko, wewe ndio huyo unajiendea. Unaenda maji, unawacha ndoo mtoni, ndio huyo unafanya nini? Unajiendea. Foundation gani ambayo wewe umeweka? Si umeweka ya kukusumbua, ya kutoroka tu, ya kutoroka tu. Sasa hata kufunga virago kwa nyumba yako, ukienda na kurudi, kuenda na kuna ubaya hapo. Because of that foundation. We are talking of marriage foundation. Wanangu, ukiona ya kwamba uko ready, leta maneno kwa mtumishi wa Mungu, pelekea pastor, na pastor atakwambia. Sidhani kama atakuwa period of 1 week, atakupa period of 1 week. No, chunga usije ukaregret, na ukianza kuregret ni maneno mabaya. Tulia. Hata akikupa 3 years, don't worry, he knows. Anataka kutafutia kitu kizuri kizuri. Kuna kijana mmoja akawa ready, akajifinyako kidogo, akaona he's ready, akasema anataka bibi, na alikuwa mzuri. Akaenda kwa pastor wake akamwelezea. Pastor akasema, all right, I've given you time, you go and pray over it, and I'm also praying for you. Akaenda. After some months akarudi. Basi akamwambia, endelea kuomba, I'm also praying for you. The third time akakuja, Pastor, I'm ready, I found a very good madam, and yani excitement ikakuwa mi, akaona ya kwamba is now ready.
Unajua kizungu kianza kuingia, do you have another alternative? Mtu akiingia kwa English it means ako serious. Oh, you want to marry? Sawa. Aya, mipango ikafanya nini? Ikianza ya harusi. Na maneno ikakuwa hivyo. Wakaoana. Mimi so and so nimekubali so and so, ring hiyo ya round, sio ya oval, sio ya square, ikaifanya nini? Ikaingia. Ikawa kapo sasa. Wanatoka wanaenda wapi? Nyumbani. Kufika kwa nyumba, kijana with a lot of excitement anataka alete ombi la kwanza. Waombe ndio wafanye nini? Wakae. Oi. Yes. Akaanza kuomba. Kumalizia ana expect nini? Kama unamaliza ya kuomba una expect neno gani? Amen. Oh. Kijana anaangalia sister yake huyo, hasemi amen. Oi. Akarudia. Akaomba. Kumalizia anataka nini? Amen. Amen is not coming. This is my sister, what can you say amen? Akamwambia wewe sitaki kusikia hiyo neno hapa kwa hii nyumba Jesus Jesus. Kijana akakuwa na nini? And hani 3 hours after hiyo ring kuweka. Sasa akaja akasema I'm not of that type. Sisi ni watu wa kunywa damu. Kijana, sijui kama ungekuwa wewe ungefanya nini? 3 hours hazijamalizika na maneno imefanya nini? Imeharibika. Kijana alitaka atoe hiyo ring aitupe mbali, lakini itawezekana? It couldn't work. Just because that son of mine was in a hurry. Hakusikia maneno ya nani? Ya pastor wake. Pastor alikuwa amejua huyo msichana is a wrong girl. Lakini kijana mwenyewe alikuwa ameishika kabisa na ameona huyo ndiye bibi. So most of us who have done that, tunakimbia kwa ajili ya beauty. Akiona msichana ako beautiful, haki ya Mungu, huyo siwezi wacha. Na hujui kwa hiyo beauty amebeba kitu gani? Okay, beba, but that beauty will fade away, si ndio? Itakuwa tu kama tawi, si litakauka. Ninapokauka anakugeuka. Sasa akigeuka namna hivyo, you are not somebody. You are no longer best, you are no longer sweetie. Umekuwa huyu mama, eh? Sio bibi, huyu nani? Mama. You are not somebody. Hata huwezi tembea na yeye. Kama unataka kuenda, enda, nitakupata huko ama utanikuta huko. Because hiyo beauty yenye alikimbilia imefanya nini? Imefade. Unapotembea kwenda kukutana na yeye, pengine mko na shughuli ya kufanya. Kabla umfikie, utakuwa umebeba nini kwa kifua? Moyo wako utakuwa sawa sawa? Si umebeba sasa, hiyo ni pressure, una hema hema. Hey, is this man here? Now this man, a husband, not a man. He's a what? A husband, but not a man. So, never rush. Never rush. Na sisi wenye tulirush kwa sababu tulikosa maarifa. Kama tungekuwa tungejua, sisi pia tungefuata the right channel. Yes. So, I'm talking, hata kama wewe ulifanya hivyo, ikakuwa hivyo, it is not yet late. Take your time. Enda kwa Mungu. Enda piga magoti, enda kwa madhabahu, tengeneza huko. We are lucky. We have a father. We have a bishop who is blessed in those things. Go and download some information from him. Alafu tengeneza madhabahu, vitu vitakuwa sawa. Si atakushikia pili kwa Mungu. Ulifanya bila kujua, na Mungu afanye nini? Akusamehe.
Because there is no alternative. Hakuna mbele wala nyuma wala kando kando. Simama tu, ni wewe tu. Ni wewe tu kwa hiyo nyumba. Kwa ajili ya hiyo ring ya round. Uichunge na uitunze. Wengine wanasema nilitoa kwa sababu niliosha sijui nguo, inaweza toka ama sijui inaweza fanya nini. Those people who have got the knowledge of those rings, can you tell us? Haya, wewe toa na kaanguke na pengine kapotee. Sometimes kwa mama tuko forgetful. Unaweza kutoa unafikiria niliweka hapa, kumbe hujui mahali uliweka, kwenda kuangalia hapo it is not there. Chunga hiyo kitu. It is a covenant thing. Na it is a serious one. Never take it lightly. Watoto wangu wale ambao hamjaoa, zamani tulikuanga na watu ambao walikuwa na ambassadors, si ndio? Si tulikuanga na ambassadors wa Mwanda. Chunga, wewe unaweza kuwa Mombasa na msichana wako huku chini Reserve, si ndio? Alafu your sister anakutafutia, yaya, nimekupenda wewe ni msichana mzuri, niko na ndugu yangu sijui ako Mombasa. Yes, wewe ndio huyo unaingia kwa trap. Unapoingia kwa hiyo net, hujakutana na huyo kijana, wanakuweka tu kwa basi hapa, sijui naita mashpo ama ni gari moshi, I don't know, hata kwa ndege. Wewe unafanya nini? Unaenda, simu ndiyo hiyo inafuata, tumetuma shize, amekaa kwa kiti fulani nini kwa gari. Sasa kijana anakuja kukupokea, hamjawahi kufanya nini? Kukutana. Just because you have heard ako wapi? Mombasa. Sasa kufika kwa basi, wewe ndio huyo unaanza kuulizia abiria kwa jina na yeye pia amesimama ni kama mtu ambaye amepotea kama kuku mgeni mahali fulani, amenyeshewa na mvua, hajawahi kufika Mombasa. But because ameambiwa bwana amepatikana wapi? Mombasa. Yeye anatoka tu na kufanya nini? Na kuenda. Hai. Yes, wamekutafutia, but ujue ya kwamba kuna maneno, kuna maneno. That is a wrong foundation. Hujakutana na mtu, hamjajuana, lakini wamesema ako. Sasa wewe unaenda because of the town Mombasa. Enda ulale huko siku mbili, wiki moja, utaanza kuregret, si ndio? Oh, I wish I knew. Kumbe it's like this. Ukifika huko damu yake pengine na yako haziendi pamoja. Sasa wewe umekaa kama umeshakasirika ground. Na unajua ukikasirika unafuruta uso, si ndio? Yaani hizi muscles zikienda hivyo namna hiyo, hiyo ni kuita kuzeeka. Kesho yako utakuwa umezeeka. Just because you got a wrong person. Wewe mwenyewe hukuonana na yeye, walituma tu barua. Ulienda kama nini? Kama barua. Si such things zimetendeka? Yes. Kama wengine wanatafuta photographs. Anabeba hiyo photograph, anapelekea mganga ama anapelekea for prayers kwa shrines zingine. Wanaombea hiyo picha. Nataka huyu msichana. Kijana hujawahi ona yeye, lakini kwa sababu wameomba wamekuweka kwa hiyo net. Wewe mahali umekaa roho inadunda dunda tu, unataka ufanye nini? Uende. Msingi gani? We are talking of foundations. Sawa sawa. Talking of foundations. Sasa tafuta msingi ulio bora. Hata ukijuana na bwana yako ama bwana to be for even 5 or 6 years, kuna kubali? Si hapo utakuwa umejua maasira yake, umejua nini, umemsoma, kalazi zake zenye anapenda, so that mkija pamoja umejua what type of person you are marrying. Na mnapokuwa mkichumbiania kwa courtship hiyo, usithubutu hata kama amekununulia.
Usitafute hilo tunda mapema, utakuwa umefanya nini? Umeharibu msingi tena. Sasa hizi msingi tunatakiwa tusichunguze sana. Usiende mbio, enda pole pole pole. Kijana, wewe unatafuta msichana, msichana wewe pia kubali uendeko tu kwa wivu kina kijana, na ukienda usiende peke yako, enda with somebody. Anapotoka kwenda kutafuta hiyo soda ya kuconfuse hiyo Fanta, hakikisha akitoka ambia huyo rafiki yake ambaye ulienda naye asimame hapo kwa mlango akiangalia kama watu wanakuja. Na wewe mwenyewe kimbia huko kwa rumu, angalia, pekua pekua yale malazi uone kwa hiyo rumu iko namna gani. Pengine amekuweka hapa na huko maneno iko ingine. Soma kabla hujaenda huko. Usihangaike kama umefika. Labda ameomba ama pengine hakuna kitu huko. Sasa mkienda mnaanzia square one. Na hiyo ndio ndoa. Saa zingine anzia square one but iwe sawa. Anzia chini. Usiende kama ile kitanda ambayo waliweka hapo. Hiyo inaye ya nini? Hiyo inafanya watu kuwa lazy. Anzia chini, alafu mkuja kwa mbao. Ikifika saa 11 asubuhi, hizi zimekufinya mpaka hata unasimama uamka uende ufanye kazi. Lakini hiyo unalala mpaka the following day, hawajui kama bibi ya nani ameamka. Ameamka kweli bado. Wache watoto wenyewe watafute zao. Na mkitafuta hivyo mtatunza mali yenu, sawa sawa. Lakini kwenda tu unataka uanzie hapo badala ya kuanzia chini chini, utafaulu? Ah, yeah. Maisha gani haya? Wewe pia teseka kutengeneza mali yako, sio kuwawenda na kukula vya watu. Na sisi nasi wamama huwa tunafikiria ya kwamba kijana yangu kama ameoa ameniletea msichana wangu, si ndio? Na ninapoona huyo msichana wangu nina expect ya kwamba nimepata msaidizi. Msaidizi wa wapi? Wa nyumba, a house girl. Wamekuletea house girl. Sasa unamchukua kuwa nani? House girl. Mimi nikitoka nasema naenda kwa kikundi, nitarudi jioni, lakini nipate yeye kama amefanya nini? Amepiga. Asubuhi nikiamka naweza enda kwa shamba nikae huko, kwa sababu bibi ya kijana yangu siku hizi aliniletea hapo nyumbani. We are wrong. Hao watu vile wamekuja, wametoka na wanaenda kuwa kitu kimoja, na wametumia neno clean. Kijana anawacha wazazi wake, mama naye, msichana naye anawacha wazazi wake, wanakuja together, they are joined together, they cling together to bring up their family. Sasa sisi kama wazazi tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia kijana ametuletea kitu kizuri, na tuwape time wao nao pia waende wafanye nini? Wajiendeleshe kwa nyumba yao. Tusiwe tuna compete na msichana wangu, my daughter in law, kwa jikoni. Mimi mzee anataka kule vitu ambavyo wamechemsha tu boil, lakini huyu naye bwana yake anataka zile ambazo wamedeep fry. Atadeep fry mara ngapi? Tutakosana kwa ajili ya nini? Ya mafuta. Mwana yeye anamwaga mwaga mafuta lita 5 na sasa imeisha.
Stubborn. She's wasteful. Huyu mtoto walimlea namna gani? Mboga na mwaga tu mafuta ya. Wacha pengine bwana yake anataka hivyo. Na wewe endelea kuchemshia bwana yako. Kwa sababu wako anapenda hivyo. So hii competition ni mbaya. Wacha tuwape time wapate yao wa, hata sisi tukienda tunaendako tu kama wageni. But these days tumeharibu vitu. Zamani wazee wale wa zamani hawakuwa rahisi kukula vyakula vya msichana wao mgeni until and when wamemtengeneza ako sawa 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 sawa. Silikuwa na hivyo. But these days anakuja leo, kesho, the following day ndio huyo kwa jikoni. Na wenyewe wako chonjo, akitembea unamwachilia afanye nini? Apite, kwa sababu ukisema hapa mama hapana, anasema mama ananizuia. Na already hiyo ni kosa. Mane siku hizi simu ziko, amepelekea nani? Bwana, na amepeleka kwao. Sema my mother-in-law doesn't want me in the kitchen. Nikisema nifanye hivi anasema hapana. Nikisema nifanye hivi anasema niko wasteful. Manguo anapoosha sisi tunachukua kaomo kwa mkono hivi na kipande kidogo kidogo, alafu tunafua nguo zetu sawa sawa. Lakini huyu anasimama na anafanya nini? Yenye inaenda inaenda, yenye inaanguka kwa maji inaanguka, Na anakuoshea. Sasa kwa sababu haka anakufanyia kazi yako ni kufanya nini? Kunyamaza na kuficha ndani ya. Sasa kifua mtu akiangalia nguo naona kama inacheza namna hii. Kwa sababu unasema utamke, utatamka makosa. Why? Now what is this? Wacha tuachane na hizi competitions. Sawa sawa. Kama amekuja mkaribishe siku chache, lakini aende kwake. Apike huko. Sasa sisi pia tukienda tunaenda kama wageni. Tusiwafinyilie. Kama bwana ako Mombasa, wache msichana wa wenyewe pia akae na yeye. Ndoa nzuri ni kuishi kwa one roof and one room. One room and one room. There should be no two beds in the bedroom. Vitanda viwili vya nini? Siyo ya kuleta nini? Fitina. Kwa nini? Wache iwe kitanda kimoja. Kwanza nyinyi mko vizuri, mmepata vitanda kubwa, lakini sisi tulianza na safari bed. Unajua safari bed? Kitu kidogo hivi. Sasa huyu akienda mwingine anaangukia mwingine. Lakini tulisurvive, si tulisurvive? Na hata hiyo ilitusaidia, ndio tukazaa mara moja watoto wakakuwa wengi. But otherwise kitanda kubwa hii sasa itakuwaje? Mmoja hapo kule, mwingine hapo kule. Hata ukifanya mkono hivi. Sasa joto itakuja saa ngapi? Nimesema msingi, sawa sawa. Tuko kwa msingi wa ndoa. Tuchunge, na tukiendelea kuwa namna hivyo tutakuwa sawa sawa sawa. Ndio naona hao wamama wa zamani hawakukuwa rahisi kufunga vyombo na kwenda kwao. Na mbona nyinyi siku hizi kidogo I'm going. In fact I'm going. Unajua kianza in fact hiyo ni kitu, ni neno mbaya. Yaani shetani ndiye anakuambia in fact, oh, you go. But you come back. Kama una hiyo ring itakusumbua popote ulipo, utafanya nini? Utarudi. Sawa. So let us observe the foundation of marriage. The foundation of marriage, especially young boys who are not yet married na wasichana. Mchunge kabisa, msije mkaregret. Sawa sawa. Mko vizuri, mko hapa. Download all the information from here na mtaona ya kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Mazuri. Na marriage ni topic ndefu. Mkianza kuongea tutaongea mpaka the following day. But my main aim is to see that stay in peace in your marriage. Do not regret. Usitupe hiyo ring, itakuja kukusumbua, itakusumbua na hutaenda, unaenda unarudi kwa sababu utazunguka tu kwa huo mviringo. Sawa sawa. Muwe blessed. Na hilo wenye wako kwa ndoa tunza. Na kama ulifanya mistake, enda kwa magoti, lilia Mungu, enda kwa madhabahu, weka hapo kitu na maneno itakuwa poa. Sawa sawa. Atakushikia apili. Are we together? Are we together? Yes. Basi Bwana Yesu asifiwe. Okay, mbarikiwe na hayo. Tutaendelea tena. Haya, na because of time, mama kanisa, wacha tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaendelea kukushukuru na kukuita kwa hii ibada. Endelea kuwa pamoja nasi, ewe Mungu wa mbinguni. Baba, tumeongea juu ya msingi wa ndoa. Tunakuomba Mungu wangu, wenye tulifanya haraka tukaenda kwa giza, tukaweka msingi mbaya, saa hii tuna regret. Baba, ukatusamehe, ukatusamehe Jehova, na ukatupe moyo wa kutubu na kutafuta madhabahu matakatifu na kuweka hapo dhabihu so that tuko mwishowe tuwe na ndoa iliyo bora kama ile ambayo Mungu mwenyewe alianzisha na Adam and Eve. Baba, asante. Na wale ambao wanatamani ni kitu kizuri, lakini Baba, let them be patient, watafute njia ambayo inafaa. Asante Mungu wangu. Baba, tunapoendelea na ibada, tunaendelea kukaribisha uwepo wako uwe pamoja nasi. Mtakatifu, hata mtumishi wetu mikononi, walimu wetu mikononi, pastors wetu mikononi, hata wamama washiriki wote mikononi. Na ile ambalo sijaomba Baba kwa ajili ya siku ya wamama na wamama ndio mambo yote ya familia, naomba Roho